بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Kwa siku nyingine tena biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi wa mashiatihi, tunaendelea na darasa zetu za baada dhuhur tukisoma silsila fi tauhid wal aqida, na hivi sasa tunaendelea kusoma risala adhima alqasidatu alhaiyya libn Abi Daud rahimahullah ta'ala, Abu Bakr Abdullah ibn Abi Daud al-Azdi as-Sijistani rahimahullah ta'ala. Na katika darasa ya jana tulisoma ubeti wa 4, kadhalika ubeti wa 5, na ilikuwa ni mwendelezo wa mazungumzo kuhusiana na Al-Qur'an na i'tiqadi waliokuwa nayo ahlus sunnati wal jamaa juu ya Qur'an. Sasa leo tutaendelea na ubeti wa 6 ila ma sha Allah ta'ala. يقول الناظم رحمه الله تعالى: وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود يرحمك الله، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح. Na kuna nusakh zingine zina musahahu na nyingine zina musahihu. Naam. Rawahu Jarir an maqali Muhammadin فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. نعم. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. نعم. Katika ubeti huu wa 6 anaeleza rahimahullahu ta'ala jambo jingine ambalo wameliitakidi na wanaliitakidi ahlus sunnati wal jamaa kwa kusema waqul yatajalla Allahu, nasema ayuha sunni, ewe mtu wa sunna, ewe muislamu, waqul, nasema yatajalla Allahu, anadhihirika Allah. Qawluhu yatajalla ay yadhharu, laysa bainahu wa baina almu'minin hijab. Waqul, nasema ayuha sunni, yatajalla Allahu, anadhihirika Allah lilkhalqi, kwa viumbe, jahratan, wazi wazi. Wa hadha fil akhirah, na hili litatokea akhirah. Wa qulna, sema yatajalla Allahu, anadhihirika Allah lilkhalqi, kwa viumbe, jahratan, wazi wazi, kama albadru, kama vile mwezi wa Badri, fi al-lailati ar-rabi' wal 20 ar-rabi' ashar, katika ule usiku wa 14 na 15, namna mwezi unavyokuwa ukionekana unaelekea kwenye kukamilika umbile lake na duara lake. Kama albadru, kama vile mwezi wa Badri, fi lailati ar-rabi' ashar, kama vile mwezi wa Badri, la yakhfa, haufichikani huo mwezi wa Badri. Wa rabbuka awdahu, na Mola wako mlezi yuko dhahiri zaidi. Awdahu ay adhharu. Wa rabbuka, na Mola wako mlezi, awdahu, yuko wazi zaidi kwenye kuonekana kwake.
UBETI huu wa sita unazungumzia mas'alatu ru'ya, ru'yatullahi fil akhirah, mas'ala ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhirah. Wa hadhihi almas'ala barakallahu fikum taqaddamat ma'na fi al-lamiyya. Mas'ala haya tumeyasoma sisi kwenye kitabu cha mwanzo Al-Qasidatu Al-Lamiyya, na leo tunayasoma tena hapa. Niliwaambia kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa misimamo yao juu ya i'tiqadi inafanana, na utawaona maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa katika tungo zao yale wanayoyasema pia yanafanana, wala hawapingani katika maneno yao, ikawa huyu anathibitisha jambo na mwingine anakanusha. La, tarahum rahmatullahi ta'ala alaihim fi namatin wahid, utawaona maulama wa ahli sunna wakizungumza misingi hii ya dini wanapita katika mfano mmoja, kila mmoja anakuja kutilia nguvu lile ambalo amelisema mwenzie. Limadha? Kwa nini wanakuwa hivi? Liannahum yanhalun min manba'in wahid, kwa sababu maulama wa ahli sunna wanachota ilmu kwenye chemchemu moja. Aqida ya ahli sunna wal jamaa maakhudha min kitabillah wa min sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqida ya ahli sunna wal jamaa imechotwa kutokea kwenye kitabu cha Allah al-Quran na kutokea katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa min athari salaf, na kupitia athari za wema waliotangulia, wale wa mwanzo kabisa katika dini hii. Hawa ndio ahlus sunna wal jamaa. Amma ahlul bid'a wal ahwa, watu wa bid'a, fahum murtabun, wao ni watu wenye mashaka siku zote. Wa aqwaluhum tadribu ba'daha ba'dha, kauli zao ukizitazama baadhi ya kauli hizo zinapinga nyingine, hawapiti katika mapito mamoja, kwa sababu kila mmoja anatumia matamanio yake, hakuna jambo ambalo limewakusanya. Kwa hivyo masala ya ru'ya kama alivyoeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na tukayasoma, Al-Imam Ibn Abi Daud anayaeleza tena kwa kusema waqul yatajalla Allahu, nasema ewe mtu wa sunna, anadhihirika Allah lilkhalqi, kwa viumbe, jahratan, wazi wazi, kama albadru, kama vile mwezi wa Badri unavyokuwa wazi kwa mwenye kuutazama. La yakhfa, haufichikani mwezi katika usiku wa Badri haufichikani. Wa rabbuka awdahu, na Mola wako mlezi yuko wazi zaidi. Hapa anasisitiza rahimahullahu ta'ala ma ya'taqiduhu ahlus sunna bi anna Allah ta'ala yadhharu lilibad, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atadhihiri kwa waja, fayarahu almu'minun, watamuona yeye waumini huko akhira, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na nyuso siku hiyo ay yawm alqiyama ni zenye kunyiritika, zenye kujawa nuru, ila rabbiha nadhira, zikimuelekea Mola wake mlezi ni zenye kutizama. Na hii ni tafdhili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Wayuhjabu anhu alkafirun, na watazibwa, wa hadha ala sahih, na watazibwa na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala makafiri na wale walio mfano wao katika munafiqin wal mushrikin. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hapana, sivyo hivyo, hakika wao kuhusiana na Mola wao mlezi siku hiyo, siku ya kiyama, ni wenye kuzibwa. Hii ni itikadi ya ahli sunnah wal jamaa. Na ukimsoma al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika Lum'a, katika ukurasa wa 52 anasema katika mengi aliyoyasema, falamma hajaba ulaika fi hali sukht dalla ala anna almu'minin yarawnahu fi hali ar-ridha.
Wa illa lam yakun bainahuma farq, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipowaziba hao makafiri na kumuona yeye katika hali ya hasira, Allah amewakasirikia, hakuwapa fursa ya kumuona. Alipowaziba wale makafiri, dalla ala anna almu'minin, hilo likajulisha kwamba hakika waumini yaraunahu, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala fi hali ridha, katika hali ya kuridhiwa kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, na kama si hivyo, lam yakun bainahuma farq, isingelipatikana baina ya makundi hayo mawili almu'minin walkafirin tofauti yoyote. Tuliyaeleza hayo hapa na kama narudia tu Katika sunna mnaifahamu hadithi ya Jarir, tuliisoma fi sahihain, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badr, hakika nyinyi mtakuja kumuona Mola wenu mlezi, yani fil akhirah, huko akhira. Tulieleza kwamba Allah hawezi kuonekana wapi? Duniani. Nakumbuka hayo. Kama mnavyoona mwezi wa Badri, kama mnavyoona mwezi katika usiku wa Badri. Wal badru ni mwezi katika ule usiku wa 14. Basi mwezi ule huitwa al-Badr kwa sababu unang'aa sana na unaonekana kwa uwazi. Hapa wanasema Ahlus Sunna, wa hadha tashbihu ar-ru'ya lirru'ya la al-mar'i lilmar'i. Hapa panafananishwa kuona kwa kuona, na sio chenye kuonekana na chenye kuonekana. Kunafananishwa kuona kama mnavyouona mwezi kwa uwazi, kule kuona kwenu kuko wazi kabisa. Basi ndivyo hivyo ambavyo waumini watamuona Allah akhira kwa uwazi. La tudammuna fi ru'yatihi, hamtozibwa wala kuzongana katika kumuona kwake, ikawa kila mmoja anasema unaniziba unaniziba. Hakuna hilo. Kama unavyotazama mwezi wa Badr, hakuna kuzibana. Msimame mamilioni ya watu, mkiangalia juu mbinguni, kila mmoja atauona mwezi, hakuna kuzibana. Lakini haina maana hapa kwamba chenye kuonekana duniani kwa maana huo mwezi basi ndio chenye kuonekana akhira, yani Allah. La, alqamar makhluq, mwezi ni kiumbe. Wallah subhanahu wa ta'ala alkhaliq, ni muumba, na Allah hafananishwi na viumbe wake. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Hili lafahamika. UBETI wa saba anasema walaysa bimauludin walaysa biwalidin walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu. Walaysa bimauludin, na hakuwa ni mwenye kuzaliwa. Walaysa bimauludin, na hakuwa ni mwenye kuzaliwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ambaye tutamuona sisi akhira, jalla jalaluhu. Wa nasallallahu al'aun, tumuombe Allah tujalie ni miongoni mwa wale watakaomuona Mola wao akhira. Adhim. Walaysa bimauludin, na hakuwa ni mwenye kuzaliwa, yani Allah. Walaysa biwalidin, na wala hakuwa mwenye kuzaa. Walaysa bimauludin, na hakuwa ni mwenye kuzaliwa. Walaysa biwalidin, na wala hakuwa mwenye kuzaa. Walaysa lahu shibhun, walaysa lahu shibhun, na wala hana yeye wa kufanana naye. Niddun wa nadhirun wa shabihun, hana Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lahu shibhun, na wala hana yeye wa kufanana naye. Ta'ala almusabbahu, ametukuka yule mwenye kusabihiwa, ay almumajjadu. Ta'ala almusabbahu, ametukuka yule mwenye kusabihiwa. Fi hadha albayt raddun ala jami'i almubtilin, katika ubeti huu pana majibu yanatolewa kwa watu wote wa batil. Bad'an min alyahud, wa mwanzo kabisa Mayahudi, wan nasara, na manasara ambao wamemnasibishia Allah batil kwamba yeye amezaa, wakamthibitishia watoto, wakasema Mayahudi Uzair ibn Allah, kwamba Uzair ni mtoto wa Allah. Waqalat an-nasara Almasih ibn Allah, na wakasema Nasara Masihi yani Yesu ni mtoto wa Allah. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Allah analikanusha hilo. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul, sema Muhammad waambie, huwa Allahu ahad, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke mmoja tu. Allahu samad, na Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja kwa ibada. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala haikupatikana kwake yeye mfano wa chochote, hafanani na yeye subhanahu wa ta'ala yeyote. Suratul Ikhlas ni majibu kwa watu hawa wa batil ambao wamemnasibishia Allah kuzaa, wamemnasibishia Allah watoto, na hilo amelirejea hapa Ibn Abi Daud rahimahullahu ta'ala. Na hii ndio itikadi ya ahli sunna wal jamaa juu ya Allah. Lakini pia akakanusha mambo ya tashbih, kumfananisha Allah na viumbe. Allah hafananishi na viumbe, huwa al-khaliq, yeye ni muumba, na kuna tofauti kubwa sana baina ya muumba na viumbe. Ndio akasema walaysa lahu shibhun, na hana yeye wa kufanana naye. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, katika surati Shura. Hakuna mfano wake yeye chochote. Allah subhanahu wa ta'ala amepinga hapo kufanana na yeyote, lakini akathibitisha sifa zake, wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona, sifatu sam'i wa sifatu al-basar. Akathibitisha sifa ya kusikia na sifa ya kuona subhanahu wa ta'ala. Wa hadha raddun ala al-mu'attila min al-jahmiyya wal-mu'tazila wal-asha'ira wa ghairihim. Majibu haya kwamba Allah amekanusha kufanana, lakini amethibitisha sifa zake. Sasa wewe mzushi usitulazimishe kwamba tukisema Allah ana mkono basi mkono wake ni kama mkono wa kiumbe chake, labda ni kama mkono wa mwanadamu, kwa kuwa tu vitu viwili hivi vimefanana katika mutlaqul ism, kwa jina kwamba mkono mkono. Sasa ukatulazimisha kwamba mkono wa Allah ndio utakuwa kama mkono wa viumbe. Ta'ala Allahu an dhalik. Lillahi subhanahu wa ta'ala yad, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya mkono. Wa kilta yadayhi yamin, na mikono yake yote miwili ni ya kuume, ni mikono ya kulia, na ni mkono wa hakika, wanasema Ahlus Sunna, yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, ambao unaendana na ukubwa wake na utukufu wake, na wala haufanani na mikono ya viumbe. Kufanana majina si kufanana uhalisia, na nyinyi tunakubaliana katika hilo, si ndio? Nyinyi wanadamu mna uso, si ndio? Wewe una uso bwana, lakini mbuzi naye ana uso. Mara nyingine mwambiana uso wa mbuzi huyu, basi uso wetu ni kama wa mbuzi, kwa kuwa tu mbuzi ana uso na wewe una uso. Mbona hamkatazi hilo bwana? Usiseme mbuzi ana uso bwana. Ingekuwa mnakatazana hivyo, kwa nini? Sisi pia tuna uso bwana, utufanisha na mbuzi bwana. Labda atafutiwe jina lingine mbuzi sasa, sijui kibandiko au aitweje. Haya katika ulimwengu wala hamuyakatai nyinyi. Nyie si mna miguu na ng'ombe naye. Kwa hiyo kwa kuwa mguu wa ng'ombe ni mguu na wako wewe ni mguu, ndio inafanana. Wewe si una mguu na stuli, usikae mguu wa stuli mbovu. Kwa hiyo mguu wako ni kama wa stuli, kwa kuwa inaitwa miguu. Hata akili hawana watu wa bid'a. Kwa nini sasa mnafananisha sifa za Allah na viumbe? Allah ana uso, kwa nini unalazimisha uso wake ni kama uso wa viumbe, wakati haya huyalazimishi kwenye viumbe wenzako? Ahlus Sunna wanahoja sana. Walaisa lahu shibhun, na hana yeye subhanahu wa ta'ala wa kufanana naye. Ta'ala almusabbahu, ametakasika mwenye kuhimidiwa. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun, utakasifu ni wake na utukufu ni wake kutokana na yale ambayo wanamsifia Allah katika batil. Fallah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya kama unavyoiona, nazzaha nafsahu an wasfi haula'i al-mulhidin al-jahilin. Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa nafsi yake na wasifu ambao wanautoa hawa watu wa batil, majitu makafiri, wakamsifia Allah kwa sifa mbaya, yadullahi maghlula, wakasema Wayahudi, mkono wa Allah umejikunja. Angalia walivyokuwa waovu hawa. Allah akawajibu, ghullat aydihim walu'inu bima qalu, imejikunja mikono yao na wamelaaniwa kwa ambalo wamelisema. Allah anatakaswa na mambo kama haya mabaya mabaya subhanahu wa ta'ala. Bali mifano yote ya juu iliyopea katika ufanisi na ubora ndio anapigiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi almathalu al'a wa huwa al-aliyyu al-azim, Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, tunaendelea na ubeti wetu wa 8. Anasema waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha wa indana bimisdaqi ma qulna hadithun musarrihu. Waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha, waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha, mpaka hapo tutasimamia. Yaqulu rahimahullahu ta'ala waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha, na kwa hakika atalipinga mjahamia jambo hili, ru'yatullah, jambo la kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira. Waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha, na kwa hakika atalipinga mjahamia jambo hili. Waweza kwa tafsiri kwa istiqbal na kwa alhal, na kwa hakika analipinga ni sawa pia. Waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha, na tunasema kwa istiqbal kwa sababu ni jambo la akhira. Na kwa hakika atalipinga mjahamia jambo hili. Wa indana, na tunayo sisi, wa indana, na tunayo sisi ahlus sunna, bimisdaqi ma qulna, kwa kusadikisha lile ambalo tumelisema. Bimisdaqi ma qulna, kwa kusadikisha lile ambalo tumelisema. Wa indana, na tunayo sisi, bimisdaqi ma qulna, kwa kusadikisha lile ambalo tumelisema. Hadithun musarrihun, hadithi yenye kutaja wazi. Hadithun musarrihun, na wengine hawana tanwini, imekuja musarrihu, hadithi yenye kutaja wazi. Hii ni tarjama kwa wale ambao wana musarrihu. Taratibu shekhe, Na tungesema musarrahu tusingesema yenye kutaja wazi, Na tunayo sisi bimisdaqi ma qulna, kwa kusadikisha lile ambalo tumelisema. Hadithun musarrihu, hadithi yenye kutaja wazi. Baadhi ya nusakh zina hadithun musahhahu, na kuna zingine zina hadithun musahhihu. Sasa utabadilisha tarjama tu hapo, Ukisema hadithun musahhahu ay sahih, kama tuna hadithi iliyosahihishwa katika jambo la kumuona Allah, na hapo anakusudia hadithi ya Jarir. Na wale wenye musahihu, kwa maana tunayo hadithi yenye kusahihisha lima qulna, kwa yale tuliyoyasema. Kwa hivyo pana musarrihu na pana musahahu na pana musahihu, sawa eh? Naam. Kwa hiyo sisi tunachagua hizi chapa zilizohakikiwa musarrihu, Waqad yunkiru aljahmiyu hadha, na kwa hakika atalipinga mjahamia jambo hili.
Jambo gani? Arru'ya, si ndio? Wa indana, na tunayo sisi, bimisdaqi ma qulna, kwa kusadikisha ile ambalo tumelisema, hadithun, tunayo hadithi musarrihu, yenye kutaja wazi kabisa jambo hili, wa huwa hadithu Jarir. Hapa anazungumzia dhalalu almu'attila min aljahmiyya wa ghairihim, upotevu wa mu'attila katika majahamia na wengineo. Ankaru arru'ya, hawa walipinga moja kwa moja jambo la ru'ya, na niliwaeleza katika darasa za Allamia kwamba arru'ya, mas'alatu arru'ya laysat min masail madha as-sifat. Mas'ala ya ru'ya sio katika masala ya sifat, hayahusiki na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bali jambo hili ni katika imani tuliyonayo ya mambo yatakayojiri akhira, si ndio? Lakini kwa nini wanalitaja jambo hili Ahlu Sunna wanapozungumzia sifa za Allah na hili jambo linatajwa sifatu ru'ya? Kwa nini? Kwa sababu watu wa bid'a wamelitaja, hasa pale ambapo walipokuwa wakikataa sifatul ulu. Ahlul bid'a min aljahmiyya wa ghairihim wanakataa sifa ya Allah kuwa juu ya arshi yake. Walipoipinga sifatul al-ulu kwamba Allah yuko kila mahala, na wakakataa kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, falamma nafau sifat al-ulu, walipoipinga ile sifa ya al-ulu, nafau ar-ru'ya. Haraka haraka pia wakakimbilia kupinga sifa, kupinga tukio la kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, na sio sifa. Walipopinga watu wa bid'a aljahmia na wengineo sifa al-uluwi, sifa ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja wakakimbilia kupinga sifatu ru'ya. Limadha? Lianna ar-ru'ya lillahi ta'ala takunu ila jihati al-ulu, kwa sababu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kunakuwa kutokea upande wa juu, tutamuona Allah juu. Sasa kwa kuwa washaupinga huo ujuu wa Allah, wakapinga na ru'ya, kwa kuwa tutamuona sisi Allah kutokea sehemu ya juu subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo siri ameeleza haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Tayib, hadithi yenyewe ni ipi? Rawahu Jarirun, ameipokea hadithi hiyo Jarir, wa huwa Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu. Rawahu Jarirun, ameipokea hadithi hiyo Jarir. Ni ipi hiyo? Innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylat al-badr. Alhadith fi as-sahihain, na ina alfadhi mbalimbali. Rawahu Jarirun, ameipokea hadithi hiyo ambayo imetaja ar-ru'ya wazi wazi. Jarir amma qali Muhammadin, kutoka kwenye maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni maneno ya mtume hayo, wala hayana shaka. Amma qali Muhammadin, kutoka katika maneno ya Muhammad. Faqul mithla ma qad qal, nasema ewe mtu wa sunna, anakwambia wewe hapo. Faqul mithla ma qad qal, nasema kwa mfano kwa vile ambavyo amesema, yani mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana ar-ru'ya katika hadithi ya Jarir. Faqul mithla ma qad qala, nasema kwa mfano wa vile ambavyo amesema. Kasema nani? Mtume sallam. Fi dhaka, katika hilo. Na wengine nasema fi dhaka, katika hadithi hiyo ya Jarir, ni sawa. Faqul mithla ma qad qal, nasema kwa mfano kwa vile ambavyo amesema. Fi dhaka, katika hilo la kuonekana Allah. Fi dhaka, katika hiyo hadithi. Tarjama zote mbili zinatajwa na shurah. Tanjahu, utafaulu, bimaana tafuz. Tanjahu ay tadhfaru bisawabi wa tafuzu bithawabi, utaibuka kidedea wewe kwa kupatia na utafuzu kwa thawabu.
Hadithi hii ni hadithi ya Jarir. Kwa hivyo hapa Al-Imam Ibn Abi Daud rahimahullahu ta'ala katika huu beti wa 9 anathibitisha kwamba hadithi hiyo kaipokea Jarir kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna shaka. Sasa sema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani yaqini tuliyokuwa nayo ni kana kwamba tunamsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayasema maneno hayo. Al-Imam Ibn Qayyim katika Hadi al-Arwah, kitabu chake adhimu hichi, juzuu sahifa ya 300, anasema rahimahullahu ta'ala akizungumzia hadithi ya Jarir na yaqini tuliyokuwa nayo, asema kaannaka tasma'u min rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kana kwamba wewe unasikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa yaquluhu wa yuballighuhu ummatah, na hali ya kuwa yeye Mtume anayasema hayo maneno na anayafikisha kwa umma wake. Ru'yatullah, kuonekana Allah akhira, amrun mutayaqqinun inda ahli sunna, ni jambo lenye yaqini kwa ahli sunna, hatuna shaka hata kidogo. Wenye mashaka na hili ni watu wa bid'ah. Lihadha qala ghairu wahid min as-salaf, man ankara haditha Jarir fahuwa jahmiyun, yoyote atakayepinga hadithi ya Jarir huyo ni mjahamii bwana, huyo ni mjahamia tu huyo. Idhan qul ayuha almuslim mithla ma jaa fi alhadith, sema ewe muislamu kwa mfano wa yale yaliyokuja katika hadithi, bi anna almu'minin yarawna rabbahum, kwamba waumini watamuona Mola wao. Tamam. Mpaka hapa kamaliza hayo masala ya ru'ya na hizo adila za kuzungumzia arru'ya, na muda wetu umefanyaje? Umekwisha. Tutaishia hapa insha Allah taala. Wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in. Darasa ijayo tutaanzia beti wa 10 biidhnillahi alkarim kesho.